Ivan, najua iko siku Mungu atakusaidia tu utapona. Ila Ivan, mimi nakupenda. Sema ndo basi tu.
Kumbe unatokeaga mbali sana.
Ndio.
Unawezaje kuwahi kiasi hicho?
Natembea haraka, natoka saa 12.
Mimi nahisi safari yangu inaishia hapa, naomba nirudi basi, maana mtaani kupita kuna vijana vijana wengi sana, so lolote laweza likatokea.
Ivan, na wewe huu mtaa kwanza una mambo mengi, umetulia sana, hofu yako tu.
Mtaa umetulia sawa kwa upande wako, lakini kwa upande wangu mimi wewe ni kwenu huku.
Lakini niko na maongezi na wewe kama hautojali.
Ukitabasamu na kuniangalia nahisi unanitasema unanipenda, nitafurahi na kusema I love you too.
Sawa.
Ivan, mimi na basi Ivan, nitakwambia siku nyingine.
Furaha, uko sawa?
Ndiyo, niko sawa.
Right?
Kwisha leo
Okay, basi mimi nikutakie jioni njema na usiku mwema pia.
Nguvu ya upendo naiona
Kwako pia.
Take care.
ndani yangu, ukitabasamu na kuniangalia, nahisi unanitasema unanipenda, nitafurahi na kusema I love you too. Oh, hisia kawaida ni nguvu ya upendo. Power of love, power, power, power of love.
Ila ipo siku tu Mungu atakusaidia, utapona Ivan. Nitapambana na wewe mpaka mwisho Ivan. Nitahakikisha mpaka unakaa sawa. Sitakata tamaa Ivan kuhusu wewe. Imani ipo siku moja Mungu atajibu maombi yangu. Hata binadamu wakinisemea nini, mimi sitajali lolote kuhusu wewe. Sitamsikiliza mtu yoyote Ivan.
Nilibisha wahenga walivyoniambia, ukipenda jeli kwisha leo.
Niambie.
Mbona nimefika nyumbani hapa sijakukuta, uko wapi?
Nilikuja kumwona shangazi huko mara moja.
Alafu mbona kama una wasiwasi? Shida nini?
Hamna mume wangu, niko tu sawa.
Okay, bye. Nakusubiri basi hapa nyumbani.
Sawa mume wangu, nakuja sasa hivi. Mume wangu amekuja nyumbani niende.
Kwenda.
Sasa mume wangu amerudi jamani.
Kwani huoni risasi tayari imekaa kwenye chemba? Imebaki tu kupull trigger.
Ni nguvu ya upendo.
Sharon, mimi nilikuwa naomba unisaidie.
Ndio, kuna tatizo gani?
Sharon, shida ni Ivan. Ivan nimemwacha jalalani kule, hali yake sio nzuri. Ivan ana hali mbaya sana.
Mimi kiukweli nayajua sana matatizo ya Ivan. Nayajua siku nyingi sana. Sasa wewe sijajua unazungumzia matatizo gani au amepatwa na jambo gani ambalo geni mimi silifahamu.
Ivan hali anaona sio nzuri. Yaani sijui nieleze vipi, ila ninakuomba, naomba tuje tukamsaidie. Twende ukamuone.
Kiukweli binti, umekuja kwenye wakati mgumu sana. Mimi sasa hivi sina nafasi, nimebanwa sana. Hivi mguu unavyoona naelekea kwenye kazi.
Nakuomba ukamsaidia Ivan, ana hali mbaya sana. Saidie.
Flower, nisikilize nikwambie. Hata tukisema sasa hivi tutoke hapa, tunyanyue mguu wangu na mguu wako, twende pale, hatuwezi kumkuta Ivan, tutamkuta tayari ameshakaa sawa na ameshaondoka.
Ninakuomba tuende tukamsaidia, hali yake sio nzuri Ivan. Hali yake sio nzuri hata kidogo.
Nisikilize nikwambie kitu. Sawa? Kama utojali, kesho nilikuwa naomba kesho unifuate nyumbani. Tutaenda tutamchukua Ivan, tutakuja naye nyumbani kwangu, alafu tutajua tunamsaidiaje. Atakaa sawa tu Ivan. Usijali wala nini. Sawa?
Sawa, lakini usiache.
Usijali, kuwa na amani. Nitamsaidia tu, sawa?
Sawa.
Ah, sawa, mimi naenda ila usilie. Sawa? Ah.
Ibra. Sijakuwa nasikia huko. Sikia. Huko ndani huko. Yaani huyo madamu mapenzi atakuja kumuua.
Nilijua tu ni mimi hapa MC Boy.
Ha?
Hani.
So wewe kuna kijana fulani hivi anakujaga hapa. Yaani mimi mwenyewe nikimwangalia kijasho kinanitoka. Yaani nakwambia ni vitu vyangu hivyo. Mungu wangu we. We. Nachoka mimi.
Huyo kijana yupoje?
Yaani ni gentleman fulani hivi. Hujawahi kumuona anaingia humu ndani?
Ah! Yule anaingia kila siku humu eh?
Huyo huyo.
Kama huyo ndugu wangu atomia. Atomia ake Mungu. Atomia. Mimi namjua. Bora akinipenda mimi mtoto wa watu, Handsome boy. Nimetulia mwenyewe, sina papala, sina hoi hahe. Sina. Haona semaje ndugu wangu?
Hey. Na wewe mtoto wa kiume jishikilie, punguza umbea, kamdomo.
Kwani mimi mtoto wa kike au wa kiume?
Kwani unajionaje? Hao wewe mwenzetu Mwajuma.
Basi nakaza. Nakaza.
Utakuja kuumia vibaya wewe, punguza.
Sasa mimi na wewe nani mbea?
Wewe naye tunaanza kusemana na wakati wewe mwenyewe una mengi hutaki kuniambia. Na wewe mwenyewe niambie, kila siku nakuleteaga mimi tu umbea wako ndani, na wewe niambie.
Unaniambiaje? Ukiniambia nikukupa. Basi hutaki mwenyewe.
Basi ngoma draw na mimi nitakuwa sikuletei umbea wako ndani.
Basi tena.